Kwa wengi wanaojua jiji la Nairobi, huenda ni mji wa matunda, idadi kubwa ikitoka vijijini kwa nia ya kubadili maisha yao. Lakini usolijua ni kuwa mbali na mji huu kuipa Kenya nafasi bora katika dira ya dunia, kuna watu wanaoishi kwa ncha ya upanga. Na wakati huu wa tandavu ya COVID-19 inapozidi kutikisa dunia kwa jumla, wananchi katika majengo ya mabanda wanahisi uzito maradufu.
Hivyo hivyo.
Nikupeleke katika mtaa duni zaidi hapa Nairobi, Korogocho, eneo ambalo si wengi wameliangazia. Mtaa wa mabanda mkubwa zaidi baada ya Kibera na Mathare. Kwa sasa ni mtaa ambao uko na watu kati ya 150,000 hadi 200,000. Mtaa ulioko chini ya eneo bunge la Ruaraka, kaunti ya Nairobi, kilomita 15 kutoka katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Ufukara hapa ni kama ibada. Hapa kila mtu anajituma kupata kuweka chakula angaa mezani. Lakini mbali na kuwa mtaa duni, uhalifu, magonjwa na hata usafi ni jambo la kutiliwa shaka. Ikizingatiwa kuwa mtaa huu upo na vijiji duni 9 ndani yake, nazo ni Grogan, Ngomongo, Highridge, Kisumu Ndogo, KA, KB, Getathuru A na B. Nilitembelea eneo hili la Korogocho kumsaka bingwa mmoja anayejitahidi kubadilisha mtaa huu baada ya kuwa mhalifu na kuamua kubadili mienendo. Kwa miaka kadhaa sasa anawafaa wana Korogocho. Jina lake ni John Kabuchi, ila wakazi wa hapa wanamuita Gaddafi au Jonte. Kwa kila mtu anayenuia kuingia mahali ambapo inajulikana kuwa hatari, huwa lazima upate mwenyeji ili kufanikisha malengo yako. Mara kwa mara hawa watu huwa wamesahaulika baada ya mradi au malengo yametimia.
Nilikuwa na have sana kujinyima, hata familia yangu ni nyime, lakini ile familia ingine na hii community yangu iko nyuma yangu hii bigi iweze kugain. Unapata kuna mtu ana come through kama Juliana, first time yake kukam hapa alikuwa anasikia coach anatokwa na roho. Mimi coach, mimi siingii. Gaddafi, mimi I'm not coming to Korogocho. Let me send you money or send you 2 to 3 things upe wenye wewe una feel like. Na kuwa like hadi ukinipe hiyo kitu ita ni benefit mimi mwenyewe na they come through. Ndio wana wale watu napea, ndio wana wale watu wana benefits, ndio wana wale watu kwa hii ground wana feel hizi challenges zime overcome.
Wakati huu wa COVID-19, Gaddafi alijitolea kuwakaribisha wahisani kusaidia mtaa wake wa Korogocho kwa kuhakikisha kuwa usalama upo na usaidizi kwa wakazi wa mtaa huu wanazidi kupata usaidizi.
Saa hii hiyo mtaa na hii COVID, maboi wa nduthi walikuwa wanalipanga so ine bike before COVID. Saa hii wakashikishiwa so tatu. Saa hii unapata wanalipa so mbili na bado hiyo so mbili ni mvutano, unaona. Nikakaa nikamwambia Juliana, maboi wengi ukijua kwa under depressed mbaya, wanadai tu youth wa kubonganga nao freestyle, like freestyle talk, kubonga tu nao tu normally. Ule boy mna have fun, mna have jokes, lakini ana have ku decrease pressure yake na kutoa ile evil mind kwa mind yake ya kuweza kufanya labda kama suicide, kuweza kutumia ma drugs, kuweza kuingia kwa crime.
Gaddafi ni mzaliwa wa Korogocho, ananipea taswira kamili ya maisha yake.
Manze, hii dump site mimi imenitoa far, ndio imeni grow manze, nikiwa on my mother's womb manze, ame struggle na mimi akiwa tu hapa hapa kwa hii dump site. Hii dump site mimi imenitoa mbali na kunipea life, kunipea future, kunionyesha venye life bado inakaa, kunionyesha different people in a different perspective.
Mto huu ndio umekuwa maficho ya wahalifu kuanzia jadi, ila sasa serikali na ushirikiano wa makundi ya vijana kama Gaddafi, mabadiliko yanaonekana.
Nikakam kupata kwa hii dump site, nikapatana na lot of friends manze, kapatana wengine wanani link into drugs juu obvious mahali una deal na mahali una do na Takataka like garbages za kila mahali all over Nairobi area zuka hapa hivi dump site. Unapata nilikuwa tunashikana maboy kama 10, tunajipata tumeenda kuendea garbage kama Mlimani let's say, ama Karen ama Githurai, anywhere from outside Dandora and Korogocho, juu tuko tunaharibu area yetu. Napata tukienda kama Karen tumeenda kuchukua garbage, napata wale wenye uko nao bado wewe uko busy, lakini wale wamejiassociate na crime. Hiyo time kulikuwa na tutulituli ndizo zilikuwa zinaibiwa sana manze. Ukipata mtu ako na touch yenyewe ulikuwa feel umepiga kitu mzito manze. Ukipatana na Odea amelalisha mahali, napiga tenje yake unaingia ingia nayo, unashika bado ile track ya tako ndio itakurudisha mpaka hapa hapa mahali ilikutoa. Boy wawili watatu wakaanza kuni link up na vitu za crime, wakaanza kuni link up. Najua kila kitu inakuanga na connection, hakuna kitu inanga connection. Hadi crime, mtu anakuambia kuna shamba fulani inadai twende tupige huko shughuli. So all over nikakuwa 13 nikaingia 15 years bado nikaanza sasa kuingilia drug sana sana. Nikaanza sasa, hiyo time ilikuwa ni mangwai malocal sana sana. Sasa ulikuwa unapata tukiwa hapa hivi dump site, kuna area ilikuwa na base hapa, kulikuwa na base kadhaa. Sasa hii ni change naona juu pia maboy amekaa kujua si lazima uishi kwa crime manze, unaweza change to anything else. So ile company nilikuwa nao there before, wengine saa hii manze it's sad kusema si uko nao panao, nimezika wengi. Wengine saa hii wako inda, like kuna best yangu ako inda amefungwa 30 years akabe inda, na ni ngori alikuwa amefanyanga akiwa mtoi.
Gaddafi anasimulia kilichomfanya akawacha uhalifu na kubadili mienendo.
Manze crime nishaipiga manze, nishairob kwetu kwenyewe, nishairob kwetu kwenyewe ambapo sikuwa najua ni kwetu, juu madhangu na budangu walika mingi waka divorce when I was 2 years. So mmoja alikuwa anataka hiyo Gregonia, akaniambia kuna mboka msee, kuna mzee mwingine pale anajisikia skari hii kijiji, without knowing is my father manze. Mi nikasikia manze ni do na mokoro wa maina na do na nyumba tunalipa 800. Sasa nikienda na ama boy hata anipe tao, hiyo siku ilikuwa ile tao ya brown, ndalipa nyumba nikam nijenge mokoro 100, alafu hiyo 100 ingine niingie nayo sasa base. So time tuliendanga kurob hiyo place, mi nilikuwa mdogo, nilikuwa na mabuda walikuwa wananishika, mi nilikuwa narushwa, nilikuwa itangwa jumper. Na hapo ndipo jina Gaddafi ilikujanga, juu pia Gaddafi hadi yeye na ile country yake alikuwa akisikia mahali pana do ndipo anarukia, na akirukia hapo mahali pana do anaileta isaidie community yake, hakuwa anaileta isaidie ati watu wengine, alikuwa anaileta isaidie country yake. Unakaa mnapata tuliingianga ile area, mimi nilirushwa ndani kufungua genje, kumbe mzae alikuwa ngwako lu, mzae wangu mwenyewe ako choo. So it's ni saa 9 tumetoka round manzi, hakuna kitu tuko nayo. Kurushwa hivi kwenda kufungua manzi, mimi nishagrabiwa na fala, wekelea fala, wekelea fala, kumbe naekelea mzee wa mine juu ni mokorino, yeye anga amefunga kilemba. So in the process venye mi grabiwa hivi, wale maarifu wangu walikuwa nje, niliweza kufungua gate wakaingia, tukawadunga. Kuwadunga ilikuwa mna stop ina panga. Sasa tulikuwa tunatumianga panga na nyundo. So nyundo ilikuwa inapiga mtu ya magoti, anaisha grease, anakupea kila kitu hadi mahali ameweka.
Ila kwa sasa anataka mtaa huu kubadilika kupitia juhudi zake za kuongea na vijana kuacha uhalifu.
But sahii like ama boy wenye wamekaa nyuma yetu, like wenye tumewachana 3 to 5 years, wanakaa na hii race ya tunadai kufungua group manze, tunadai Gaddafi tulete mtu fulani hapa, tunadai Gaddafi sisi to preach peace manze kwa hii entire community tuko nayo. But then tukaanzanga hiyo preaching Grogan area, it's our one of our village bado huko Kenanga crime ikenanga ikidecrease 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 mpaka sahii wanadu car wash zao, sahii wana nduthi za loans, tuliweza kupata hadi na watu wanatulink up na maloan.
Sababu tuseme uzuri upande ingine unisaidie, unajua kuna wakati mtu ulemewa, kijana kama anakuja ananisaidia, unajua kuniinua kidogo. Hapo ni penye tu Mungu anaweza muweka tu, penye Mungu atamuinua.
Kwa juhudi zake za kushirikiana na polisi wakati huu wa tandavu ya COVID-19, mtaa huu haujashuhudia uhalifu kwa muda sasa.
During this COVID-19 saa hii na feel tu niko so thankful kwa maboy wale wote tuko nao, juu na hii COVID hakuna do, na hii COVID kuna venye tulikuwa tumetarget crime ita increase kwanza na in a high rate manze, juu maboy wengi job zao zilistop, kama ni madonda job zao zilistop. Kuna wengine bado tu walikuwa wamepata job kwa mabaa, kuna wengine walikuwa wamepata job kama waitress kwa mahoteli, hadi ya mademu wetu walikuwa wanaingianga tao stripping, saa hii washaanza kufanya kuza bajia, kuza chipo, na mtu anafanya anapata ile daily income. So nakam ku appreciate God sana kwa kupea watu hii mind ya kuunderstand hii COVID inatudhulumu si wote, haidhulumu only watu tofauti. Hii COVID inakam kuumiza kila mwananchi, yani common mwananchi. Ndio unapata hadi kwa kila community unapata kama hapa hivi kwetu Koch tulikam na hii idea ya hakuna kuumizana, hakuna kuumizana, tulikuwa tunaita yani hakuna udingo tena. Whatever comes in ile small, kama ni food inapeanwa, tunajua kuna wale maboy ambao wamekuwa wakisuffer kwa hii community, wale maboy walikuwa labda wanategemea ile hoteli na zilifungwa. Saa hii tunapata kuna hizi food labda kama mbili tatu, labda Juliana amekaa na watu wawili wameleta food, amekaa na watu wengine anadai kuongelesha maboy. Saa hii na maboy hadi anajitokeza kusikiza word, maboy anajitokeza kusikiza boy mwenzao. Yaani saa hii niko proud juu peace iko everywhere in Korogocho. You can walk anyhow unadai hadi simu yako ikiwa kwa mkono. Juu kama mimi ndio mwizi na nakuchunga wewe, nani atakuibia? Unakaa kujiuliza kama mchungaji mwenyewe pastor anatuombea sisi wenyewe, nani anamuombea? Ni kumaanisha pia mwenyewe anajituma kwa Mwenyezi Mungu kivyake. So sisi kama maboy tukakaa na hiyo heart, sisi kama robbers manze, sisi kama tulikuwa tumeishi kumizanga wazazi wetu ile enzi, acha niite wazazi wetu juu ndio wametulea. Saa hii tutaki hao watoi wenye si tunazaa wakamu waanze kutuumiza in 5 years to come ama in 10 years to come.
Tunapozidi kujitahidi kujikinga na kuambukizwa korona, vijana kama Gaddafi ni viungo muhimu katika jamii wanaostahili kutambulika kwa kazi yao mitaani. Mimi nilichukua fursa hii kuweza kumtambua na kuwa shujaa katika wakati huu wa tandavu ya COVID-19.
Kwa hati yangu yote yenye najua niko nayo, naweza try kuomba wale maboy wana feel like crime ndio ina pay, ni washow crime haipay. Crime una lose manze, crime unaweza lose family, unaweza lose hata your community, hata hao watu wenyewe bado unaibia, bado unaweza wa lose. So wale maboy wako pale hivyo wana feel like wanaweza move on na crime, wenye wana feel ndio wameanza kuingia kwa crime saa hii. Kama saa hii generation ya saa hii maboy wanaumia sana, juu ndio unapata ndio wanajiingiza kwa hizi mambo gigenje, hizi maufala za kuchukua ile kidogo ya ule mtu mwenye anapata. So na feel tu like maboy tunaweza give back kenye tuko nayo, like whatever it's talent, kenye tu una feel unaweza give back manze kwa community yako, I give back ndio hadi wale wenye wana feel kudo hiyo crime, wenye wako kwa hiyo crime, wenye wana feel kudo vitu zingine weird, wakuwe na change yao ya life.
Maono yake ni kuwa na bustani ya kuwavutia watalii hapa Korogocho kama mbinu moja ya kubadilisha vijana na kupata riziki yao ya kila siku, sawa na kikundi anachokiazimia sana kwa jina Komb Green.
Tuko kwa park ya Komb Green, wanaitwa maboy wa Komb Green cause ni maboy wa reform, ni mareformer wakakam na idea ya kutengeneza park mahali walikuwa wanafanyia crime. Still bado hii ndio vision ya mine pia mimi mahali nilikuwa nafanyia crime High Ridge, nitengeneze park kama hii, na hao maboy bado tumechange nao.
So mimi kwanza mentor wa mine kwa heart ya mine ni Okinda wakiwa na Wiseman hapo hivyo. Juu wao ndio walikuwa ngoma tag kusema hii area, lakini sasa hao ndio wana mentor maboy hii area kuendelea kutengeneza parks kama hizi more and more.
Na ombi lake ni moja tu.
Whoever feel like anaweza come, anaweza chip in with anything manze, well wishers, government, watu wa serikali, mtu yoyote, hata wewe individual, wewe uko hapo ambaye wewe ni mwananchi common kama mimi, unaweza give heart yako kama mimi venye na give heart yangu kwa community. You give all you can to those people who are in need, and na mtu yoyote anaweza feel ku come in coach, his most yeye na hiyo wanakam nayo na venye yeye ako most welcome.
Tukirudi katika malengo ya serikali ambayo iko kwa sasa, ilimwahidi Mkenya fursa za kazi haswa kwa vijana. Hadi sasa hili bado linangojewa, huku shirika la Benki la Dunia mwaka 2017 likithibitisha kuwa fursa za kazi hupimwa kwa viwango vitatu: wingi, ubora na ujumuishaji. Matokeo yote matatu ni muhimu kwa maendeleo ya nchi. Kuwa na kazi tu haitoshi. Hii ni kwa maana kuwa ajira huamua viwango vya maisha, kwani ajira ndicho chanzo kikuu cha mapato cha watu wengi. Na kwa uchumi wa nchi hii, vijana, matokeo ya kazi inajumuisha ukuaji wa uchumi kwa kuongeza kiwango kikubwa zaidi, huku maisha ya wakazi wakiwemo vijana kama hawa wakiwa na utulivu moyoni hata maishani. Swali, je, serikali bado ingali na maono ya vijana moyoni?
Naam, mabati ambayo unayatazama mkono wangu wa kushoto ni mabati ya udhurungi,
Na eneo hili ndilo linajulikana kama Korogocho,
ama vijana wa siku hizi wanasema Koch.
Wanasema kwa sasa inajiita Chocolate City kwa sababu mabati ambayo unatazama ni ya hali ya udhurungi, kumaanisha kwamba hali hapa si hali. Ila kuna jamaa mmoja ambaye anajulikana kama Gaddafi ameamua kuweza kutoka katika hali ya uhalifu na kuhakikisha kwamba vijana katika eneo hili wanaweza kubadilika na kuhakikisha kwamba wakati huu wa COVID-19 wanaweza kufanya ili kubadilisha maisha yao ya kawaida. Jamaa huyu alianzia maisha yake katika eneo hili la dumpsite. Upande wangu wa kulia ni Dandora na hapa ni dumpsite ya Dandora. Upande wangu wa kushoto ndilo eneo la Korogocho. Nikiripotia kutoka katikati mwa eneo taka la Dandora, mimi ni Ode Francis.